Ili huu ustawi uendelee, ni lazima tuwekeze kwa wanawake. Tunaanza kuwekeza kuanzia pale mtoto anapozaliwa, na nimefurahi sana kwa wenzetu waliofanya kitu walichokifanya siku ya leo. Wameanza uwekezaji kwa wanawake ili tuweze kupata kizazi cha kinachoendelea, tuwapate watoto wenye afya njema. Mama anapokuja kujifungua aondoke pale ana mtoto wake na yeye akiwa na afya njema. Jamani, tuwapigie makofi tena. Mwanamke awezeshwe, kwa sababu unapompa uwezo wa kujiinua kiuchumi, unainua uwezo wa familia nzima.
Kama ilivyokuwa ni makubaliano yetu kwenye vikao vyetu kwamba tutakuja kutembelea kituo cha afya Mkonoo na tutakuja na baadhi ya vifaa ambavyo ni vifaa tiba ambavyo vitakabidhiwa kwenye kituo hichi, na baada ya hapa kikubwa ambacho kitafanyika hapa kitakuwa ni kukabidhi hivi vifaa kwenye kituo hichi cha afya.
Tupambane watoto wetu wa kike wasome, na sio watoto wa kike tu, na watoto wa kiume, asiwepo wa kubaguliwa. Sawa jamani? Wanawake ni walinzi, wanawake ni jeshi kubwa, tunafanya mambo makubwa ya maendeleo, na kupitia sisi tunaweza tukabadilisha jamii yetu, tukawa na jamii nzuri yenye usawa, yenye furaha, isiyo na migogoro, kwa kukomesha ukatili. Tukaripoti kwa afisa maendeleo ya jamii kwa hapa, afisa ustawi, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, tukaripoti dawati la jinsia polisi, ili basi tatizo hili la masuala ya ukatili liweze kuisha. Lakini tukimaliza kinyumbani nyumbani, tatizo hilo linaendelea, kwa sababu wale wanaofanya matukio hayo wanaona hawachukuliwi hatua yoyote.
Wadau kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji pamoja na Mkoa wa Arusha tumekuelekea siku ya wanawake duniani. Tumeona jambo muhimu tuanze kuazimisha kwa kumsapoti mwanamke kuanzia kwenye kituo cha afya kwa maana ya hodi ya mama na mtoto. Kwa hiyo kupitia siku ya leo, wadau pamoja na serikali tumeshirikiana pamoja kusapoti kituo cha afya Mkonoo kwa kugawa vifaa tiba kwa ajili ya hodi ya mama na mtoto.
Vifaa hivi ni muhimu sana katika jamii yetu na nchi nzima. Katika kituo cha afya Mkonoo tumepokea vifaa hivi kwa ajili ya wananchi, maanake kupunguza changamoto ya ukosaji wa vifaa tiba katika kituo cha afya Mkonoo. Vifaa hivi ni vingi, tumepata kwa ajili mashine kwa ajili ya kupimia uzito wa watoto, mitungi ya oksijeni. Hakika tuna changamoto, watu wanakuja na changamoto ya oksijeni ya kupumua. Hakika mitungi ya oksijeni hii inaweza kusaidia katika kuokoa maisha ya mama pamoja na mtoto kipindi anapokuwa amejifungua.
Tunashukuru taasisi hizi zilizokuja katika kituo chetu cha afya cha Mkonoo na wametuletea vifaa mbalimbali ambavyo vitawezesha kusaidia wananchi kwa upana wake, hususani watoto pamoja na watu wazima. Kwa hiyo tunasema asante, na kuelekea kilele cha siku ya wanawake, tunaona kwa kweli wanawake wanavyothamini wanawake wenzao. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru na vifaa hivi vitakuwa ni msaada sana katika kituo chetu cha Mkonoo hapa.